Na hii paka, toka lini sisi tukawa na paka humu ndani? Halafu kwa nini jilale kitandani? Itakuwa kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Hakika mi naamini hivyo, yaani moyo wangu unaamini hivyo. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya Allahu ya Rahmani ya Rahim, nakuomba unikinge na majini machafu, nikinge na wachawi Mwenyezi Mungu. Bismillahi rahmani rahim. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kwa nini nanikodolea hivi? Kwa nini? E Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie mimi mja wako, nilindie watoto wangu, mume wangu Deriki, mama cha usiku, naombeni mje mnisaidie, naombeni muwahi jamani. Kwa nini paka bado nanitazama tu? Hii sio paka ya kawaida hii.
Mke wangu, kuna nini? Mbona unaonekana ni mtu mwenye wasiwasi na hofu kubwa? Kwani nini kinaendelea hapa eh? Mke wangu, naomba unieleze, kuna nini kinakufanya unakuwa una wasiwasi namna hii?
Mume wangu, tazama hapo kitandani, kuna paka amelala. Tazama anavyoniangalia. Mimi naogopa, naogopa mume wangu. Naomba basi umfukuze huyo paka hapo.
Mke wangu, mbona hapa hakuna paka yoyote? Mm? Mke wangu, umepatwa na nini lakini kipenzi? Mbona hapo kitandani pako salama kabisa, hamna shida yoyote. Njoo, njoo mke wangu. Hivi twende ukapumzike, naona ni mawazo tu yanakusumbua mke wangu. Kuna wenge linakuzunguka kichwani, lakini mimi hapo sioni paka yoyote, ni wasiwasi wako tu. Sawa mke wangu, njoo usiogope, twende ukapumzike. Nadhani ukipumzika hali yako itakuwa vizuri tu.
Naomba uangalie vizuri. Ni kweli haipo? Imeenda wapi? Mume wangu, siwezi kukutania. Paka ilikuwa hapo tena, ilikuwa ikinikodolea macho. Kusema kweli, naogopa sana mume wangu, mimi siwezi kwenda kulala hapo, siwezi, siwezi kabisa. Mume wangu, moyo wangu unahisi hofu. Acha mimi niende nikalale na mama, mama itakuwa ameshasinzia. Mi naenda kulala na mama mkwe, na nakuomba mume wangu usilale hapo kitandani leo, sawa mume wangu? Kama kweli unanisikiliza, naomba mume wangu unisikilize, usilale hapo kitandani leo.
Jamani mke wangu, kwa hiyo unamaanisha nisilale katika kitanda changu mwenyewe? Hapana, hili jambo haliwezekani. Kama kitu ambacho ulikuwa ukisema hakijaonekana, wasiwasi wako ni nini? Alafu hii nyumba ni yangu, kwa hiyo mimi ndo mwenye nyumba. Kwa nini tena nianze kuwa na wasiwasi na mashaka wakati mimi ndo mwenye nyumba? Mimi siogopi chochote, njoo tupumzike bana. Mbona unakuwa hivyo? Kuna vitu havipo sawa mke wangu eh? Sasa kama wewe unaogopa, unataka uende ukalale na mama, ni wewe tu, lakini mimi siwezi nikaogopa kulala kwenye kitanda changu mwenyewe. Utanisamehe kwa hilo mke wangu, mimi siogopi kitu chochote, na nikuweke wazi tu, mimi nitalala humu. Kwa hiyo mi naomba kama wewe una wasiwasi ukalale tu kwa mama, lakini mimi nitalala humu.
Mume wangu, kama unaniheshimu hata kidogo tu, naomba usilale hapo. Kama kweli unanipenda, naomba usilale hapo tafadhali, nenda ukae tu kwenye makochi. Sio mbaya kwa siku moja. Hakika moyo wangu hauna amani kabisa, na endapo utalala hapo kitandani, mume wangu, utakuwa umenikwaza sana, utakuwa umenikwaza mno. Naomba basi unisikilize, nisikilize.
Jamani mke wangu, naomba unisamehe. Ni kwa nini unazungumza maneno makali kama hayo eh? Jamani kipenzi, kumbuka nilishawahi kukuahidi kuwa nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo Nitafata ulichokisema, sintalala mke wangu, sawa? Siwezi nikalala, kwa hiyo nitakusikiliza wewe na mpaka kuja kufikia nilale tena hapo, mpaka utakaponipa ruhusa wewe. Kwa hiyo sitachukua maamuzi yangu binafsi, nitakusikiliza wewe kipenzi.
Huyu mwanamke ana kitu gani? Kitu gani kinachomfanya ajiamini kiasi hicho? Kwa nini kila nikipanga ndo anapangua? Ilikuwa imebakia kidogo tu Derrick aweze kulala kitandani, lakini kamzuia, kamzuia. Mbona kama naona kazi yangu itaenda kuwa ngumu. Na sijui mwanamke ana kitu gani tu yani, nashindwa kabisa kumwelewa. Kila nikijaribu kumsogelea nashindwa. Yani hata sielewi nini cha kufanya. Basi nilikuwa nategemea kwa Derrick, Derrick naye kakataza kulala pale kitandani, eti kwa kuwa ni mke wangu. Oh, vikaenda vikarudi. Amenichukiza sana mimi.
Samahani mama, nimekuja kukuuliza. Hivi ni kweli eti wifi Kulwa na mapacha na ana mimba? Ni kweli mama? Eti mama ana mimba kweli?
Wewe ulikuwa unataka awe na nini? Awe na mapacha au? Ndiyo, ana mapacha. Tena watoto wawili wanaofanana ndio watakaotoka. Upo hapo eh? Mimi najua tu roho imekuuma, yaani umeshakuja jamani. Hivi unajua kwa sababu gani mimi nilikuwa sitaki urudi hapa? Mimi nakufahamu matatizo yako, yaani unaumiaga kwenye vitu ambavyo haviwezekani. Sasa unavyoanza kumuonea wivu mkamwana wangu alivyo mrembo hivyo. Mtoto mzuri kama yule unapata wapi nguvu za kumuonea wivu kwanza? Hivyo unaweza ukawa na hadhi kama ya mkamwana wangu kweli? Kwa lipi? Yaani unamuonea wivu ili? Yaani kuna vitu vingine unaweza ukavitamani kwenye maisha yako. Unajua kabisa unavitamani na huwezi ukavipata. Sasa kwa nini ujiumize moyo? Kwa nini uamue kujiumiza moyo? Kama unajua kabisa hiki kitu siwezi kukipata, lakini unajiumiza tu moyo. Si ni upumbavu huo? Cha usiku usinichefue eh? Na mimi huyu mkamwana huwa namshangaa na huruma za kijinga kijinga tu. Hivi unajua yeye ndo aliyetaka urudi hapa. Lakini mimi nilikuwa sitaki kabisa kwa sababu hizi hizi.
Basi mama, jamani, mimi nilikuwa nauliza tu. Basi yaishe, yaishe jamani. Sijui nani kanituma nje nikuulize. Basi acha nikapumzike kwanza, nimechoka.
Tena naomba unipishe. Nipishe mimi bana, nataka nipumzike. Yaani watu tuna raha zetu, kinaingia kivuruge kingine. Ah, mi wanachukia mimi.
Leo nimeingia cha kike. Yaani kumbe mama ameshabadilika hivi. Nilikuwa sijui jamani. Mimi nilijua ni mwenzangu. Ama kweli jamani, maisha kweli yanabadilika. Hivi mama ni wa kumtetea kweli huyo mwinga wake kweli? Najuta kwa nini hata nilikuja kumuuliza. Yaani mama siku hizi ni wa moto huyu.
Na hiyo nyoka jamani, toka lini sisi humu tukawa tuna nyoka? Mbona kubwa sana hivi? Ni nyoka ya kawaida kweli? Jamani, mbona watu kama wana wivu? Unajua ni wivu eh? Sasa we nyoka umejia nini hapa na kuuliza na wewe? Naomba unijibu, mimi sikuogopi. Nataka unijibu tena, ikiwezekana naomba ujibadilishe haraka uwe mtu wa kawaida ili tuongee vizuri. Usije ukafunga kwamba ulikuwa na umbo tofauti ndio maana hatukusikilizana. Mimi najua kabisa wewe ni mtu mzima, tena unajitambua na kujielewa. Naomba baba, sijui mama, ujigeuze haraka uwe tu binadamu wa kawaida, tuzungumze. Sema unachokitaka, usije kwa umbo la kinyoka nyoka mimi, na hapa haunitishi, unitishi kabisa. Kwanza kitu gani kilichokuleta? Yaani msione watu wana amani jamani. Ah!
Doto, kuna kitu gani kinachoendelea hapo? Unaweza ukaniambia mlikuwa mnafanya nini? Kwani we hauna macho ya kutazama? Basi hata kama haujui kusoma, hata kuangalia picha tu hauwezi. Nilikuwa na kipenzi changu, tulizo la nafsi yangu, nilikuwa naye kitandani. Haya, unasemaje? Unasemaje? Hivi unajua Katunzi anakuchukia sana wewe, hakupendi hata kidogo. Ananipenda mimi tu, na ushukuru Mungu hata unamuona. Lakini kwa kuwa hauna shukrani, kazi yako ni kulalamika tu, kazi yako ni kuongea tu. Umeshatuchosha bana, lazima tu nikwambie ukweli, umetuchosha kabisa. Tena kwa sasa huwezi ukanibabisha chochote, huwezi. Nilikuwa na kuheshimu mwanzo, lakini kwa sasa siwezi kukuheshimu hata kidogo. Usitarajia kuiona heshima yangu mimi. Doto, unasema hivi? Unajua nina uwezo wa kukupiga na hiyo mimba yako, unalifahamu hilo? Lakini nina uwezo wa kuwachafua nyinyi nyote hapa, huo uwezo ninao. Hivi kwanza unafahamu naongea na nani? Katunzi. Lakini si umemsikia eh? Sasa nasema hivi, kuanzia leo, tena sio kuanzia leo, kuanzia muda huu sitaki kuiona sura yake hapa. Nataka aondoke tena bila kugeuka hata nyuma. Mjinga mmoja wewe! Kosa langu mimi kutoa ruhusa wewe uje ukae hapa? Hilo ndio kosa langu eh? Sasa siwezi kurudia hayo matapishi, lazima utaondoka hapa. Nimesema mimi.
Ah, mke wangu, naomba unisikilize. Ah, unajua huyu ni mjamzito. Ah, na kawaida ya wajawazito kuna muda wanabwabwaja tu, yaani hawajui hata wanachokiongea ni nini. Ni kwa ajili tu ya kisilani cha mimba, lakini kusema ukweli, mimi na uhakika 100% hakumaanisha alichokisema. Ni vile tu ana ujauzito na inatakiwa umwangalie. Ukisema umfukuze ataenda wapi na hili tumbo lote hmm? Eti mke wangu, kuwa na huruma basi. Na nawe Doto, kwa nini unapenda kuongea sana? Au unaona raha mnavyokuwa mkikorofishana? Kwa nini usiwe mpole na mtulivu tu mkazungumza mkaelewana? Jamani, mke wangu, naomba umsamehe. Mimi najua hakumaanisha alichokisema, ila ni si unajua kawaida ya wajawazito.
Kwa hiyo naamua kumtetea eh? Tena mbele yangu mimi. Hivi nyinyi mna akili timamu kweli? Nina uwezo wa kuwatoa nyie nyote nikabaki mwenyewe. Huo uwezo ninao. Hivi kweli we mume wangu ni wa kumtetea kweli? Rafiki yangu, kwa hiyo mimi thamani yangu hauioni? Unayemuona ni yeye tu kwa sababu ana mimba kweli? Hakika umeuvunja moyo wangu, umeuvunja moyo wangu. Ninajuta kwa nini niliingia kwako mazima mazima. Ninajuta mimi, najuta.
Ah, mke wangu, inatosha sasa, maana naona unataka kuvuka mipaka. Unajua nimekuvumilia kwa muda mrefu, lakini hili jambo linajirudia mara kwa mara. Unakuwa unanikaripia kama mtoto mdogo, na mimi kwa vile nakuheshimu kama mke wangu navumilia tu, lakini sasa naona inataka kuwa too much. Umesahau kuwa mimi ni mume wako eh? Mimi ndiye kichwa cha familia na mimi ndio ninatakiwa niongee kwa sauti ya juu kwenye hii nyumba. Hakuna mtu yoyote anatakiwa awe na sauti zaidi yangu. Kwa hiyo naomba uniheshimu kabisa kama mume wako, sawa? Sitaki dharau kabisa. Ah, kipenzi changu Doto, naomba ukapumzike kipenzi changu, sawa? Usimsikilize huyu, yeye ni kulalamika kila siku, hamna hata siku ambayo yupo kwa furaha. Siku zote ni kulalama tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo naomba kipenzi changu pumzika.
Mume wangu, wewe ni wa kuongea hivyo? Hata siamini, siamini kabisa. Katunzi amenitetea. Kumbe kweli ile dawa ipo vizuri. Hakika yule jini yuko vizuri sana. Nimempa saluti yake.
Katunzi na kunitetea mimi? Lakini itakuwaje siku? Itakuwaje sasa akija kutaka tena mwanangu au ndo ameondoka? Itakuwa ameondoka jumla eh? Itakuwa basi nisiwe na wasiwasi. Mungu naomba unisaidie, nisaidie Mola wangu. Lakini mimi sina namna. Kwa nini aninyanyase hivi mimi? Kwa nini? Mimi si ni mwanamke mwenzie? Kwa nini lakini hanionee huruma? Naomba Mungu unisamehe sana, lakini siwezi kumwacha Katunzi. Katunzi atakuwa ni mume wangu tu, naye ana lazima ataondoka.